Mimi ni Mzee Emmanuel Zakaria almaarufu kwa jina la Baba Boni, nimetoka Arusha, ni mwenyekiti baraza la wazee Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Watu Chadema, ambacho ni chama kikuu cha upinzani Tanzania na ni chama kikuu cha siasa Tanzania. Nimefika hapa leo katika mahakama hii, sijawahi ona mtu mahabusu akilia njaa akiwa kizimbani. Ni jambo la aibu kubwa sana, hasa kwa mtu mkubwa kama huyu wa taifa hili. Kama huyu anafanyiwa hivyo, je, wa kawaida? Wa kawaida ni hatari sana. Wafungwa mahabusu wanapoletwa mahakamani kwenye kesi, jioni wanaporudishwa, mara nyingine ni saa 12 wanafika magereza, saa 12 jioni mpaka saa 1 wakipangwa mpaka kuingia mpaka kwenda kufika kule, wenzao wameshamaliza chakula. Serikali iweke utaratibu wa kuwapa mahabusu vyakula wakiwa magereza na hata wakiwa nje ya gereza, kwa sababu bado wako chini ya ulinzi. Lazima kula na kunywa. Na hapa kama ndugu yetu Tundu Antipas Lissu angeendelea kuongea kwenye kesi, yumkini angepotea maneno, kwa sababu Waswahili walisema njaa ni kichaa, na wakasema Waswahili kwamba njaa ni mwana malevya. Kwa hiyo hakuna mwenye njaa hana akili timamu. Huwezi kumhukumu mtu mwenye njaa, kwa sababu njaa inaweza imfanya mtu hata akaua mtu bila kujua, akatambua kesho atakaposhiba kwamba jana alifanya kosa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaambia Watanzania na ishauri serikali iwaangalie mahabusu kuanzia wanapotoka magereza asubuhi wapate uji, na wanapokuwa mchana, wanapokuwa mahakamani waletewe vyakula. Tanzania hii ina njaa, lakini sio kiasi hicho. Kwa nini asiletewe huyu mtu magereza chakula, hapa mahakamani chakula? Kwa nini asifuatishe? Na yeye yuko hapa kujibu kesi yake inayomhusu, ambayo ni kesi hatari inayoweza kusababisha yeye kunyongwa. Je, kama akikosea? Je, kama akilewa akaongea kama mlevi na akahatarisha maisha yake, itakuwaje? Asanteni sana waandishi wa habari.